Ee Mungu, oh, nafsi yangu inaona kiu kwa Mungu aliye hai. So kazi ni moja ulimwenguni, kuwafanya wote wagonjwa, wenye afya, maskini, matajiri, kuwafanya wote wenye heshima na wasioheshimika, wote kuwa wanafunzi wa Kristo. Na huduma yoyote ya kweli haina misingi ya kukufuata wewe. Huduma yoyote ya kweli ina misingi ya kufanya wewe umfuate Yesu. Nguvu ya Mkristo sio maombi ya nguvu anayopewa. Nguvu ya Mkristo ipo kwenye utii. Na huwezi ukatii kama huna ujuzi unachokitii. Kama ninaijua sauti ya baba yangu akiniita nitatii kwenda. Lakini kama siijui sauti yake siwezi. Ataita na kama nasikia ni jina langu siwezi kwenda. Siwezi kurespond. Siwezi kuitikia. Mungu anakuita wenye mambo mangapi? Ambayo kimsingi mara zote jamii inafanya makosa ya kujirudia tangu kizazi mpaka kizazi mpaka leo hii. Watu hawajajua Mungu alipita kwao, lakini walikuwa wanajua anapita kwa namna ambayo wao wanajua, sio Biblia inajua. Hilo nimeliona miaka yote. So anamwambia Simon wakati anaitwa Simon, anamwambia heri wewe Simon mwana wa Bayona. Anasema tangu sasa utaitwa Petro. Anasema heri katika ile Mathayo 16, anasema heri macho ambayo umefunuliwa, kwa sababu sio damu na nyama vilivyofunuliwa, bali Baba wa mbinguni amekufunulia. Kati ya vitu ambavyo nataka muombe leo ni kwamba Mungu nifunulie wito wako kwenye maisha yangu. Kwa sababu mpaka umeona upo hapa, maana yake Mungu amekujia mafanikio. Hata dalili moja tu kwamba nikiitwa kwenye kanisa la kinabii kuna mafanikio, mimi ni mtu wa kufanikisha kitu fulani, aidha kwenye jamii au familia yangu au maisha yangu mwenyewe. Kwa sababu neema ya kinabii ni mafanikio, kwanza ya kwenda mbinguni, pili ya kuishi vizuri, tatu ya kuwa nyota, nne ya kufanya mambo makubwa. Anasema wamjua Mungu atakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. They will do exploits. Watafanya mambo makubwa. But tuna watu very stubborn ambao wanaweza wakakaa tu kwa nabii wa uongo, wa ukweli hawezi kukaa. Mtu mwenye jeuri hawezi kukaa kwa nabii wa kweli. Kwa sababu nabii wa kweli kama ni nabii kila siku ana neno. Sasa usipokuwa mwanafunzi, neno ni ngumu sana kulifuata. Kwa sababu ukiwa mjuaji, neno ni ngumu sana kulifuata. Nilikuwa naongea na binti yangu mmoja, kaambia kuna mtu fulani alikuja akakosesha, alikukosesha. Hakuamini, akaniambia baba, wewe ni mtumishi wa Mungu, usio unaamini maneno ya watu. Nikamwambia nisikilize, kuna mambo mabaya yanakuja kwenye familia. Naona ulinzi umeondolewa. Alijua ni utani, lakini baadaye akapata moyo wenye maarifa. Alianza mimi kunifundisha, yeye binti anaanza kunifundisha mimi jinsi ambavyo nimemweleza sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu wengi wenu mpo hapa ila sio wanafunzi. Kwa hata tukiwaambia Bwana asema hivi ya hivi, hamuamini. Ila mnaamini mpaka mmeangua kwenye matatizo. Mungu hataki uingie kwenye matatizo ndio uamini. Kabla ya kuingia kwenye matatizo, Isaya 45 anasema nimekwisha kuwaonya mbele. Mungu hapendi kuwahuzunisha watu, lakini watu wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Hata wagonjwa mliopo leo, nisikilize, ni vizuri kujua Yesu anajua hali zenu kuliko nyewe mnavyojua. Yule mtu ameenda kuponywa. Ukisoma Yohana 5 ameenda kuponywa. Hebu nisikilize kwa makini kwamba huyu mtu amekutana na Yesu na Yesu anamuuliza unataka kuwa mzima?
Yeye anasema unajua Bwana wewe hujui, hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuniweka kwenye ile birika. Sasa kila nikitaka kuingia kwenye birika mtu anakuja mwingine. Anamweleza ni kama Yesu ajui lile birika watu wanafanyeje, mpaka amemfikia anakuwa mjuaji kuliko Yesu. Okay. Lini utakosa msaada? Unaweza ukaandika hilo swali, lini nitakosa msaada kwenye maisha yangu? Kama nitaishi miaka 70, miaka 50, miaka 90, lini kwenye maisha yangu nitakosa msaada wa Mungu? Ngoja nikwambie, ni muda ambao unakuwa mjuaji. Muda wote, uwe mzee, uwe kijana, uwe mtu mzima, sijui mtu mzima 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 kabisa, mazima, vyovyote vile, umri wowote ule, muda ambao utakuwa unakosa msaada ni muda ambao unakuwa mjuaji. Hakuna wakati ninakosa neema ya Mungu nikishuka nikamwambie kwamba Mungu Baba, mimi hapa sijui jambo lolote, nimesoma vitabu na Biblia, nimeangalia watu YouTube, Insta, wapi mpaka hayo mama nini manini. Okay, sijui. Naposema sijui kutoka ndani huwa anakuja haraka kuliko wakati mwingine. Kuliko ninavyoweza kusema Baba naomba milioni 1, anaweza akachelewa. Lakini nikishuka nikasema Baba sijui jinsi ya kuingia na kutoka Jumatatu hii, sijui jinsi ya kuwahudumia watu Jumapili, sijui nifanyeje, Mungu anakuja haraka sana. Why? Neema ya Mungu inavutwa na unyenyekevu, na wanyenyekevu huwa wanajua kushuka. Sasa huwezi ukashuka ukiwa mjuaji. Alafu kati ya vitu ambavyo Yesu alisema uanze kujifunza, sio kujifunza kupiga magitaa. Alisema mjifunze kwangu mimi unyenyekevu. Si ndio hivyo anasema katika Mathayo 11, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kati ya vitu vigumu kujifunza ni unyenyekevu, kwa sababu wengi sana kwa ajili ya ujuaji tuna unyenyekevu wa kuigiza. Na huu unyenyekevu wa kuigiza ukija katika roho wa Mungu ni sawa matope. Gari ikiwa inatembea katika matope ni shida kwenda. Kwa unyenyekevu wa kuigiza ni kama matope. Hautaenda kimafanikio, hautaenda kiwokovu, utakwama. Hautaenda kibiashara, utakwama. Kwa sababu nikiwa mnyenyekevu wa kuigiza, okay? Asante, kuna binti mmoja nimempa maagizo amefanya. Mungu ambariki, hata kama ameingia kwenye matatizo ninajua atatoka. Ninawapenda watu wanaotii maagizo, haijalishi au ni wanyenyekevu wa kweli. Kwa sababu mnyenyekevu alama mojawapo sio kuinama au kasauti kadogo au anapunguza bezi yake ile ya ukoo wake. Mnyenyekevu alama yake ni kufuata maagizo. Jinsi gani kijana isafishe njia yake kwa kutii, akifuata neno la Mungu. Uwezo wa wewe kulifuata neno la Mungu ni uwezo wa wewe kunyenyekea. Hauandiki hilo, haulipendi. Uwezo wa wewe kulifuata neno la Mungu ni uwezo wa wewe kunyenyekea. Kama hauna uwezo wa kunyenyekea, pia hauna uwezo wa kulifuata neno la Mungu. Tumeenda Dar es Salaam, tulienda saa 10, I mean saa 9. Tunajua nabii anakuja saa 11. Wakatuambia lazima mfuate huduma za kinabii ziko hivyo. Saa 9, saa 10, saa 11 hamna mtu. Saa 12 ndio wanaanza kuimba. Mwenyeji wetu akasema hamna, mimi sitaki haya makanisa. Makanisa gani? Nikamwambia itabidi tu uvumilie. Manabii ndio wako hivyo. Sasa watu wanaona hapa tuna mzigo mkubwa, hapa mdogo sana. Nini kilichotokea? Saa 12 ndio wanaanza kuimba, saa 1 usiku, saa 2, saa 3, saa 3:30 ndio nabii anafika. Sisi tulijua mkutano ni jioni, lakini nabii anasema alikuwa maombi. Nani atamuuliza sasa, kwani ulikuwa maombi? Mimi nitarudi saa ngapi nyumbani? Hivyo Inabidi tukubali kwa sababu umesema unamwamini Mungu wako, inabidi ukubali. Ndio nikajifunza, okay. Watu wengi kwa nini wanapinga huduma za kinabii? Mungu anazitumia hizi huduma kuwaonyesha watu umuhimu wa unyenyekevu wa kweli. Mnyenyekevu wa kweli aamini tu, ni mvumilivu pia. Unaweza ukaamini ila ukakosa uvumilivu. Ndio maana kanisa la kinabii ni la kukudhihirishia ahadi za Mungu. Lakini Waibrania 6:12 anasema unadhirithi ahadi kwa imani na uvumilivu. Mtu mnyenyekevu ni mvumilivu. Hata kama mambo yanabadilika, anasimamia alichoambiwa na Mungu. So tulisimamia tulichoambiwa na Mungu, tutahudumiwa na nabii. Hata kama tunakotoka ni mbali, giza limeingia, nabii ndio anakuja saa 3. Alihudumia saa 3 mpaka inaelekea saa 8 usiku. Utasema amekosa hekima. Roho wa Mungu anayemuongoza hawezi kukosa hekima. Sisi ambao ndio tuna maswali ndio tutakosa hekima. Na kweli watu walifunguliwa kwa namna ya ajabu sana. Mungu alitembea, watu waliponywa, wakafunguliwa, wakatabiriwa, na sisi tukapokea ile portion yake. Bali nijifunza kitu kimoja. Nani yuko tayari kumfuata Mungu mpaka mwisho? Nijifunza kitu kimoja, wengi ni waigizaji. Lakini walikuwepo watu maelfu pale wasioigiza, waliokaa kwa utulivu wakisubiria hata kama nabii amechelewa. Walisubiri kwa hamu yote kwamba huyu ni mtu ambaye haji kama mchungaji, anatolewa na Roho Mtakatifu. So kama atatolewa kwa kuchelewa huko kwai, we are responding according, tutaitikia ifuatavyo, tutaitikia vile Mungu anavyomuongoza. Unaona mtihani wa Naaman, nimerudia mara nyingi kusema Naaman alienda uponyo, lakini alikuwa mjuaji, alijua wa manabii wanawekea mikono. Kwa Wafalme wa Pili 5 anasema najua huyu mtu angetoka Bwana, kwani ananiambia nikaoge? Angetoka aniwekee mikono. Kwani ananiambia nikaoge? Mimi nikaoge? Ameshajua maombi watu wanawekewa mikono. Hakuweza kuvumilia agizo la kwenda kuoga. Kwa nini? Alikuwa mjuaji. Afadhali asingejua kwamba kuna watu wanawekewa mikono. Umewahi soma ile Wafalme wa Pili 5? Nini kilimfanya Naaman aondoke kwa hasira baada ya kuitwa kuponya? Ni kwa sababu alijua, akasema mimi nilijua ataniwekea mikono. Sema kanisa, mimi nilijua. Tena. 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 Wewe unajua nini? Sasa ukienda mbele za Mungu, angalia unachojua kinaweza kikakuzuia kupokea ile neema uliyoifuata. Sawa? Andika hicho. Ukitaka mahusiano yasiyo na matunda, yasiyo na matokeo, yasiyo na ushuhuda, mahusiano yako na Mungu ambayo hutaona chochote akifanya ni yale ambayo wewe unajua tofauti na anavyojua. That's why mapema akikupenda anakupima. Alimpima Yeremia akamuuliza, Yeremia unaona nini? Yeremia akasema naona uficho. Mungu akamwambia katika ile Yeremia 1:12, umeona vema kwa kuwa naliangalia neno langu. Sio naangalia misimamo yako, sio naangalia machozi yako, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Mungu anaangalia neno lake. Kwenye haja yako hiyo, kwenye maombi yako hayo, Mungu anaangalia neno lake. Don't ever forget. Usisahau hiyo. Sema mwenyewe, sema kwenye haja yangu. Sema kama mwanafunzi wa Yesu kwa sauti, sema kwenye haja yangu Mungu anaangalia neno lake. Tena kwenye haja yangu Mungu anaangalia neno lake. So kama siamini kwamba aliyeniita atanipa fedha, siwezi kuwa mvumilivu akichelewa. Lakini kama naamini, nitalala hata kwenye kochi lake, nitakaa hata kibarazani pake ninyoshe miguu, nitakaa hata nje ya ukuta, najua huyu leo atanipa fedha na mimi nahitaji fedha.
Kama naamini Mungu ataniponya, kama naamini Mungu ataniinua, siwezi kumisi ibada. Ngoja niwaambie, mtoke kwenye dini. Mimi dini nazichukia sana. Dini nazichukia, afadhali wauni wanaovuta bangi kuliko wana dini. Nakwambia kabisa. Dini zimewafanya watu wanaenda, wanafikiri wanaenda wao, kumbe ni Mungu amewaita. Lakini ufalme wa Mungu unakuonyesha kunakuwa na nuru inakwambia kabisa kanisani ni wito wa Mungu, sio wewe umetaka. Hata wewe kuja hivi leo ni neema. Ni Mungu amekuitia mambo fulani ashughulike nayo. Lakini shida huoni akishughulika nayo kwa sababu ya ujuaji. Mungu hawasaidii wanao. Sasa kama umeenda kwa daktari, umesikia amekuita, alafu anakwambia vua suruali nikuchome sindano, unasema mimi unajua huwa sivui suruali kwa mababu, mbabu kama wewe. Unaanza kumnani? Yule daktari atakaa kimya kuangalia, anasema haya basi chukua hizi Panado. Anajua ukimeza Panado malaria itatulia tu, haitoki. Si mjuaji, utaendelea na ugonjwa wako. Wengine huwa tunawaombea hivyo hivyo, si mjuaji, unampa Panado za kiroho za kutuliza, ila tatizo linaendelea. Kwa sababu ukimwambia kaa hivi hataki. Acha hiki, unajua ni mjuaji. Mjuaji. Nikutana na mchungaji mmoja Mbeya Uyole. So akawa amesema kwamba yeye ana uzoefu na vitu hivyo vya kiroho. Kwa hiyo nikamwambia tuombe. Mimi sina haja sana ya kuomba, sijui nini na nini. So aliona mtu anaponywa kitu ambacho yeye anacho, akaanza kusogea. Baadaye aliposogea nikamwambia, ulikataa kuomba kwamba wewe unajua mambo ya kiroho. Sikujua Mungu anakutumia hivi hivi, kweli watu wanaweza kuponya asas? Nikamwambia wanaponywa. Unataka nini tena? Siri ile niliyokuwa nakwambia tuingie kule kwenye maombi ndio hiyo hiyo inayowafanya watu waponye. Akaanza ulia machozi, unajua unisamee mimi. Na nikamwambia sasa hivi muda umeenda. Sasa ujuaji wako huu kwamba we ni mchungaji na umekaa miaka mingi. Why unaona neno linasema tuombe, hutaki kuomba kwa sababu eti unajua maombi. Unaona neno linasema tutubu, hutaki kutubu kwa sababu eti wewe umejitakasa sana. Unaona neno linasema usidhulumu. Umenielewa ninachosema? Unataka ukaidi wewe, alafu unaenda tena kwa huyo Mungu unasema nahitaji msaada wako. Upi? Msaada wa kwanza Mungu anakurekebisha, kwa sababu mtu halogu kichwa kikawa kinene. Mtu analogo akili. Hata mtu akikuroga mwili wote, kama yule mgonjwa umeona pale, atapona kabisa. Hata mtu akikuroga mwili wote akashindwa kuroga akili, wewe umepona. Kwa sababu mtu akikuroga ufahamu amekuweza kabisa. Kati ya vitu ambavyo vinaupoteza ulimwengu huu ni ufahamu umepofushwa. Kila mtu angekuwepo kanisani sasa hivi anamfuata Yesu. Ukiona watu wanafuatilia kitu fulani, kuna ufahamu wanao, kuna nuru ya ufahamu wanao. Kama wewe uko hapa, kuna nuru ya ufahamu umeipata katika Yesu. Wengine hawawezi kuja kuwa huru hata kuingia humu kwa sababu wamepofushwa kiufahamu. Sasa katika kiwango mpaka kiwango, degree mpaka degree, okay? Umenielewa ninachosema? Jitahidi kuwa na ufahamu unaokupa kulifuata neno la Mungu. Sio kufuata mashauri na ndoto yako, kulifuata neno la Mungu. Kati ya vitu ambavyo manabii wameharibu kwenye nchi hii ni kuwafanya watu wafuate mambo wanayoyataka wao. That's why huduma nyingi za kinabii hazina msingi wa neno la Mungu, zina msingi wa utabiri tu. Lakini nikikupa msingi wa neno la Mungu nikakutabiria, nitakufanya malaika wafanye kituo kwako. Kwa sababu malaika hawajawahi kuhudumia watu. Malaika wanahudumia neno la Mungu. Kwa ukikuta sehemu hata kuna ajali, ujue kuna neno la Mungu lilitajwa juu ya hiyo ajali.
Ndio wanakuja kuwasaidia watu. Hata usiposema ameni, unafikiri pasipo neno hakuna kinachofanyika kwako. Kwa kama ulifuata neno Mungu hana cha kufanya. Kama ulifuata neno Mungu hana cha kufanya. Sema naacha misimamo yangu, ninakuwa mfuasi wa neno la Mungu. Sema amen. Wangapi wananielewa ninachosema? Hapo mwanzo palikuwa na nini? Ha? Sasa mbona wewe una mtazamo wako? Wewe ukianza siku unaanza na neno la Mungu. Unaanza na neno la Mungu. Do you start with the word of God? Sema neno. Sema neno, mimi nasikia neno. Sema neno. Kila wakati moyo wangu unalia kulitaka neno la Mungu. Nimegundua haya maisha, kama nilitaka niwe mchina, niwe na macho madogo, lakini na macho makubwa ya Kinyakyusa. Ningekuwa na vimacho vile vya Kichina hivi. But nimegundua maisha yatokana na mimi. Yupo aliyeweka maisha. And sometimes we have feelings ya eternity. Kuna mawazo tuko nayo ya umilele ni kama tulikuwepo, lakini kumbe tumefanyika hatukuwepo. Ila kutokana na neno la Mungu tutakuwepo milele, either jehanamu au mbinguni, tutakuwepo milele. Neno limezaa maisha, na kila mwanadamu anatembea anafikiri naye ni panzi, na kila mwanadamu anatembea anafikiri naye ni nguruwe wa kuchinjwa chinjwa na wanaume. Umenielewa ninachokisema? Wengine wanasema kushona, kushona. Unashonwa kama nini? Kama nguo. Maisha yako hivyo. Ni zaidi ya kushonwa, ni zaidi ya kuchezewa kama mpira. Maisha ni zaidi ya mtu amepewa grade ya kuwa kwenye klasi ya Mungu. Yohana 10 anasema wote wanaojiliwa na neno la Mungu, hawa aliwaita miungu, sio makerubi wala malaika. Mtu mwenye kujiliwa na neno la Mungu ana heshima ya kuingia kwenye klasi ya God, kwenye daraja la Mungu. Power, nguvu iliyopo ndani ya neno la Mungu usipime. Power. Alaboshe dekoraedo kanzamia. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie nilipate neno. Bado kuna mtu anasema ni kama kijiji chote kinamtegemea yeye kula matembele. Hebu acha hayo mapozi kama ni pedeshe fulani kanisani. Hapana bwana. Hebu sema kama mwanafunzi wa Yesu, sema Yesu nisaidie kulipata neno. Yaani mimi ningekuwa ndio nyie nakaa hivi nahudumiwa. Yaani washirika wote wangejua huyu jamaa amehudumiwa leo. Lakini naona wengi hamna mwamko wa kuhudumiwa. Dar es Salaam nabii alikuwa akipita hivi, watu wanaanguka kuko kama matunda, wanaanguka bado anawapicha. Akipita, alipita zaidi ya mara 16 bado watu wanaanguka. Nikasema Mungu wangu, kumbe huku watu wenye magari na ukuta amepaki mlenji huo, gari zito, lakini hana pozi kama la huko. Mnyenyekevu. Mpaka nabii anamwambia jamani msipige magoti na mimi kama nyie hawasikii. Akipita tu huku huku wanapiga magoti. Pray for me man of God. Okay, ndio nikajua kwa nini miujiza inatokea. Kwa sababu aliye na kiu. Sasa uwezo ukawa na kiu kitu ambacho ukijui. Wale wazee wa Shinyanga walikuwa na kiu na dhahabu, hamna, hawakuzijua. Walikuwa wanazichezea. Wazungu wajanja wakatengeneza vile vyeupe kama nani silver hiyo, vigorori wakawapa, wakakusanya madhahabu yale. Wazee walifurahi wakarukaruka mpaka wakanywa na pombe. Wanafurahi, kumbe wao wanakusanya dhahabu. Dhahabu zile ni za thamani kuliko vigorori wanavyo. Vile vigorori vinauzwa shilingi ngapi? Vinauzwa shilingi ngapi?
Sasa sababu kubwa hivi, sasa leta na hiyo. Mwabeja sana. Ufahamu kwa uwezo ukathamini kilicho cha thamani. Nini cha thamani kama neno la Mungu? Hata rais akiniambia leo unakufa, Mungu akasema haufi. Neno lipi kubwa? Rais tunamheshimu, lakini neno lipi kubwa? La Mungu au la rais? So ukiwa na rais si unajisia la, lakini ukiwa na Mungu mbona umenuna? Nani mheshimiwa zaidi? Hujanielewa ninachokisema. Kama macho yetu yangefumbuka tunaenda kwa nani? Tusingekuwa tunapokea nani ibada hii. Watu wangekuwa mpaka wanavaa mashera ya harusi ili wakutane na Mungu. Lakini leo unakuja mpaka hata wakati mwingine hujaoga mgongo. Yaani uko upo tu, siku ya harusi ndio unajiandaa, umejichora kama ninja wa kipopo. Siku za ibada mpaka mausingizi watoto wanakujua kabisa huyu akiwekaga mkono hivi ameshalala huyu. Na unajua unakuja kukutana nani? Sema neno. Sema neno Yesu. Sema neno. Sema neno. Nimetaka neno. Useme neno. Sema neno. Sema neno. Ninategemea neno lako kwangu kila hatua yahitaji neno. Niende wapi pasipo neno? Niende wapi pasipo neno? Neno lina nguvu sana. Nakumbuka siku moja mtu mmoja alikuwa anataka kufanya vitu fulani visivyo sawa. Nikamwambia neno la Mungu limeniambia ya kwamba hautafanikiwa. Akavua mpaka nguo. Nikamwambia sikiliza, neno limesema hautafanikiwa. Akafunga na milango. Nikamwambia neno lihalisi limeshasema neno. You can't change this world. You can't change this world. You can't change this world. Kaambia kwa nini unafanya hivi? Nikamwambia na naona neno limenishika kuliko wewe unavyonishika. Nimepewa neno. I have the word. Vita, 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 vita. Okay. Akaja kupiga magoti. Kwa kweli neno lina nguvu. So powerful. The word of God. Kama nitakuwezesha ukawa na kiu na neno, basi mimi nitang'aa kama nini? Kama jua, kama mwezi. Anasema wale waongozao wengi katika haki watang'aa milele. Ndio hamu yangu mimi, nikupe tu uwe na hamu na neno la Mungu. Sio hamu na mitume na manabii, neno la Mungu waliolibeba hao jamaa. Kama ni mitume, kama ni pasta mkurukuru, vyovyote vile. Swala ni nina hamu ipi napoenda kanisani? Na hamu na mabinti, na mabinti wa LGM ni wazuri. Ukikatiza pale unaanza kusema nioe, nioe hata kwa siku moja. Sasa vurugu zinakuwa nyingi humu. Wengine ndio maana wanakimbia, wameondoka, maana walishindwa kuoa siku moja. Neno limewafunga. Na inataka ukifika hapa, my God, hata ukaiona hiyo screen unasema Mungu uniguse. Ukaona maspika hayo unasema Mungu uniguse. Ukaiona madhabahu hiyo unasema uniguse. Maana unasema na haja na neno. Hapa hatupatagi maandazi, tunapata neno. Hapa hatupatagi marupurupu ya kazini, tunapata neno. Hapa hatupati mapenzi ya mwili, tunapata neno. Hapa hatupati sifa kwamba mimi ni mweupe mweupe dawa, tunapata neno. Tunapata neno. Alama wengine wanapata umbea hapa, wanapata nini? Wewe kiu yako iwe niende kanisani. I need the word of God. Nahitaji neno la Mungu. Niende kanisani. I have to go.
Niende kanisani. I need the word, the word, the word, the word. Lile neno linalofanya mpaka leo bahari zina mawimbi, lile neno likiwa kwenye maisha yangu, oh my dahasa kolosha, kama mawimbi yanavyokuja kila siku, baraka zitakuja kila siku. Kama mawimbi yanavyotembea kila siku, na mimi nitasonga mbele kila siku. I need the word. Sema amen. Ukawa na kiu kama anavyosema Yeremia 18:18, anasema nabii hatakosa neno. Heshima ya nabii sio kwamba ana kitambi au ana upala mpaka umetokezea, umebonyea, upala umebonyea. Anasema nabii thamani yake sio uzee wala sio ujana. Nabii amebeba, he carried the word of God. Amebeba neno la Mungu ambalo lina prevail, ambalo linashinda kila hali, ambalo linapenya kila mahali. Anasema katika Zaburi 149, neno la Bwana lapiga mbio sana, lapiga mbio kuliko mwanga, lapiga mbio kuliko mabomu yaliyoelekezwa wapi sijui. Neno la Mungu linapiga mbio, liko faster to the fastest kuliko chochote kile, lipo haraka sana. Oh, wakati mwingine hata hujamaliza kuomba limeshamaliza kazi. The word of God. Nawindwa na watu, namwambia Mungu sema neno. Natukana na watu, sema neno. Kuna watu wanatafuta kuniua, sema neno. Say the word. Kuna mtu anatafuta kuhusiana na mimi, okay, uwe mchumba wangu, sema neno. Mungu sema neno, huyu anataka kuwa mchumba. Mungu sema neno, huyu bosi anataka kuniajiri. Speak the word. Nilimsemea neno kijana wangu, kumbe naye ana akili. Amekuwa kwanza kwenye interview. Lakini nilimwona nikamwambia, wewe kichwa chako hiki sio borongo. Hiki kichwa unaenda kufanya vizuri. Kaambia nenda. Wengine wameboronga, lakini wajipe moyo nao watapata nafasi nyingine. Lakini amefanya vizuri yeye. Nilimpa neno pale ofisini. Nikaambia kuna kitu nakiona, naiona nuru fulani. Lakini ilibidi apate neno, hata kama ana uhakika na ma-CV na maelimu na mavyeti, ana uhakika, bado neno la Mungu lina mata, ndio linalofungua milango. The word of God, the word. Sema neno. Piga kelele mpaka shetani anayechukia neno akasirike. Sema neno. Bakadalozoko sakasholebe. Nilipogundua neno, unajua siku zilizokuwa zinaenda nilikata tamaa ya kwenda mbinguni. Lakini nilipogundua neno la Mungu, mpaka leo ninajua kabisa nitaishia vizuri. Unajua kwa nini? Ninajua Yesu alishindeje. Alisema imeandikwa. Yesu hakusema unamwona kerubi hapo shetani, unamwona kerubi, tutakufumua. Tutakufumua, acha mikwara, usiniingilie kwenye maombi. Wakati shetani amemuingilia kwenye yale maombi, Yesu alijua akasema imefanyeje? Wengine hawataki kuongea imefanyeje? Tena imefanyeje? Wewe huwa unasema nini? Wewe huwa unasema nini? Jana nilimwona ananionyesha Isaya 41:10, ananionyesha Bwana mwenyewe ananionyesha. Sasa nikajiuliza, Bwana si anatosha, kwa nini anionyeshe? Mpaka ananionyesha, ananiambia mwanangu, imeandikwa usiogope. Ehe, unasoma hapo, nitakushika mkono, nitakusaidia, nitakutia nguvu. Una nini nini nini, maneno mazuri haya. Mimi nataka nimuone Bwana. Bwana anasema it's all about the word. Angalia neno, angalia neno. Nitakushika mkono, nitakusaidia, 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 nitakutia nguvu, Nikasema, oh, so the whole concentration ina center hapa. Kwa natakiwa niwe centered katika neno la Mungu. Nijikite hapa kwenye neno la Mungu. Okay, ndio akaniambia yes. Unataka kuomba usiku, jikite hapa. Wewe unanikumbusha nilichokisema, njoo na hoja zenye nguvu. Mungu akisema uje na hoja zenye nguvu, manake njoo na neno lake. Shabororo. Unaona, leo nilikuwa dhaifu kuliko siku zingine, lakini nina nguvu kuliko siku zingine. Because of the words, kwa sababu ya neno.
Anasema hivi, ondoka, adui zako watawanyike. Neno linaweza likamwamuru Bwana aondoke. Neno linamfanya Mungu asukumwe kukupigania. Kwa sababu integrity ya Mungu iko wapi? Okay? Ukuu wa Mungu uko wapi? Uko kwenye neno. Power. Ungekuwa unakuja unasema Mungu sema neno. Ongea nami Mungu mtakatifu. Ongea nami Yesu. Neno lako litaniongoza. Neno lako litanitia nguvu. Ongea nami Yesu wa Nazareti. Ongea nami Yesu. Nyanyua mkono wako juu. Ongea, ongea, ongea nami, ongea nami, mimi ninasikia. Ongea nami, mimi niko tayari. Ongea, ongea, ongea nami, ongea nami Lord, ongea nami, ongea nami Lord, ongea nami oh, ongea nami Lord, ongea nami, ongea nasikia, siwezi kaidi, sijui lolote mimi mbele yangu. Ongea, ongea, ongea nami, ongea nami Lord, mimi niko tayari. Ongea, ongea, ongea nami, ongea na moyo wangu. Ooh. Yeah. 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 Ooh. Ooh. Amen. Roho wa Mungu anasema umepewa neno mwanangu, kwa hilo utaweka watu wangu huru na kuwafungua ili wapate kufanikiwa. Ulimwengu wa magereza utawaacha wanapolipata neno. Neno watalipata wanapokuwa tayari kufahamu. Wataifahamu kweli, kweli itawaweka huru. Huu ni wakati wa maarifa kuwa mengi kama bahari inavyokuwa na maji mengi. Maarifa ya Mungu yanamwagwa kwa wanyenyekevu wa moyo, watamwona Mungu kwa wingi, kwa mapana. Mungu atakuwa multi purpose kwao, atajieneza huku na huku. Mungu atajieneza kila eneo wanalotabika, kila eneo wanalohitaji msaada, kila eneo wanalotaka, kila eneo wanalotamani Mungu afanye, Mungu atajieneza.
Wale wanaoamini neno watapokea msaada, watapokea neno, watapokea nguvu, watapokea mpenyo, watapokea. Break, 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 break. Naona mtu anavunja ukuta, Mungu anamvunjia ukuta. Naona Mungu anafanya breakthrough, break, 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 break. Breakthrough, anafanya kuvunja ukuta. Ukuta wa mauti umezungukiwa na ngome za mauti, umezungukwa na mabaya, umezungukwa na vitu ambavyo vinakuua, vinataka utumbukie kaburini mapema. But God ana speed up, anawatangulia kabla hawajakutangulia, anakusaidia kabla hawajafanya chochote. Na jeuri yao itakuwa shimoni. Pale walipokuweka watakaa wao, pale walipokandamiza watawekwa wao, pale wanapokuadhibu wataadhibiwa wao. Ole wako walipuye, ukishaharibu utaharibiwa, ukishaharibu utaharibiwa. Sikia, mtu wa rohoni, pokea mwamko wa kiu ya rohoni. Moyo wako wake moto wa kutaka neno la Mungu. Moyo wako wake moto wa kutaka neno la Mungu. Moyo wako wake moto wa kutaka neno la Mungu. Zaidi ya hamu ya fedha walio nayo wengine, zaidi ya hamu ya mapenzi walio nayo wengine, zaidi ya hamu ya ukuu walio nayo wengine, moyo wako wake moto wa kulitaka neno la Mungu. Moyo wako wake moto wa kutaka Mungu aseme na wewe, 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 aseme na wewe. Amen. Amen. Hallelujah. Chukua Biblia, angalia Yona 2 mstari wa 10, anasema Mungu akasema na yule samaki, yule nyangumi, yule samaki nyangumi, Mungu akasema naye. Wewe nenda kaseme na nyoka, nenda kaseme na nyoka, mwambie nyoka usinikamata kuelewa. Nenda kaseme na German Shepherd kwa yule tajiri, kamwambie German Shepherd nataka kuingia humo ndani, tulia, kama atakuelewa. Nenda kaseme na simba, simba tulia bwana usinifukuze, kama atakuelewa. Nenda kaseme na mamba kwenye maji kwamba mamba unaelewa mimi na mimi najua kuogelea. Lakini yuko Mungu anasema na vitu hata ambavyo haviwezi kusikia, havielewi, vinaelewa. Kwa kuwa kuna uweza kwenye neno lake. Ugonjwa ambao wewe ukiusemesha uondoki, Mungu ana uwezo wa kuusemesha ukaondoka. Alisema na maji yakagawanyika, mengine yakaenda juu, mengine yakaingia kwenye visima, yaliyobaki yakawa bahari. Akasema sawa, poa, imekuwa sawa, hapo ni poa. Akasema na nchi ikaanza kuumba milima, mingine milima inakuwa ya udongo, mingine ya mawe. Angalia mawe yalivyokaa, ni kama yanaanguka, ila amesema nayo kwamba utaganda hapo. Ukikuta jiwe limeanguka Mwanza, ni mchawi amefanya, na ni kwa sababu wapumbavu walimpa nafasi huyo mchawi. Hakuna jiwe la kuanguka Mwanza, kwa sababu Mungu alisema na mawe yote hata ambayo yameinama kabisa yanakosa balance. Akasema mtakuwa na balance kwa kuwa mimi nimesema. Hujaelewa ukuu wa Mungu. Huyo ndio Mungu anayetaka kusema na wewe. Upo tayari? He's not a small God, a big God. Kabrina vazu sotolo soto sodoro sodoro sodoro